Ongelea masuala mazima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na leo tupo katika parokia ya Mtakatifu Stefano Buguruni, ambapo paroko msaidizi Padre Stanislaus Njiku amewapokea wanachama 19 wa Moyo Mtakatifu wa Yesu katika parokia hii. Na ibada hii ya kuwapokea wana Moyo Mtakatifu wa Yesu ilitanguliwa na misa takatifu, ambapo padri amesema:
Wapendwa taifa la Mungu, katika kumfuata Kristo, katika kumtumikia Kristo sio kazi rahisi. Tunakutana na changamoto mbalimbali. Tumesikia katika somo la pili, mwili ni dhaifu, kuna mashindano yanayokuja, mwili ni dhaifu, roho ni radhi. Wewe ambao unamtumikia Mwenyezi Mungu lazima ukutane na vita mbalimbali, lazima ukutane na mapigano mbalimbali. Katika mapigano hayo Kristo hakuachi, Kristo anakusimamia. Tusiogope katika vita hivyo vya kiroho na kimwili. Mungu yupo pamoja na sisi, anatusimamia, hawezi kutuacha. Tuombee, tujiombee kwanza sisi wito wetu kama Wakristo, tuwaombee mapadri wetu, tuombee vyama mbalimbali, tuwaombee watawa, tuombee viongozi wetu. Amani na salama. Basi siku ya leo tunawakaribisha wanachama wapya wa Moyo Mtakatifu wa Yesu ili waweze kupokelewa rasmi.
Tutafanya bidii tuwezavyo kuwaongoza wengine nao wasiuchukize Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Basi salini wote kwa moyo na kwa akili sala ya maagano ya shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ee Yesu, tunakuja mbele ya altare ya Moyo wako Mtakatifu inayotuonyesha mapendo yako, na kwa shukrani nyingi sana tunakuambia kwamba tunakupenda. Pia tunataka watu wote wakupende, na tunakuomba sana kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watu wote, utuongezee mapendo hayo.
Wewe uliye Mungu na mtu kweli, umeteswa kwa ajili ya kutupenda na umekufa msalabani ili kutukomboa sisi wakosefu, ili tuingie katika utukufu wa milele.
Tunasadiki ee Yesu, kwa ajili ya hayo uliyotufanyizia, twataka kukupenda sana na kuwafanya watu wote wakupende.
Wewe ni chakula chetu tunapopokea sakramenti ya Ekaristi, unapokaa chini ya maumbo ya mkate na divai.
Tunasadiki ee Yesu, kwa ajili ya hayo uliyotufanyizia, twataka kukupenda sana na kuwafanya watu wengine wakupende.
Ee Yesu, umetujalia sisi mapadri tunaokutolea sadaka, tunaofundisha ukweli na kuongoza njia iendayo mbinguni.
Tunasadiki ee Yesu, kwa ajili ya hayo uliyofanyizia, twataka kukupenda sana na kuwafanya watu wengine wote wakupende. Tunataka tukurudishie mapendo. Tunaahidi kuwa tutashika amri zako zote kwa moyo mkuu. Ee Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunakuahidia kwamba hatutaacha imani tuliyopewa nawe. Tutafanya bidii kuwashinda maadui wako wote, tuwapate wote wakae katika heshima zako.
Sasa salini swala ya kumtolea Yesu nafsi yako.
Mimi Robert Deodatus Rutari sitaki kujitumikia ulimi wangu wala macho wala masikio wala mwili mzima, isipokuwa kwa
kazi ya kuheshimu na kuupenda na kuusifu Moyo Mtakatifu wa Yesu. Nampa Bwana
Bwana chochote changu, nafsi yangu Maisha yangu, matendo yangu, pamoja na misumbuko na mateso yanayonipata. Leo najifunga kwa sharti la kuwa mtume wako, nikitenda matendo yangu yote kwa ajili ya kumpendeza yeye, nikikataa mara chochote chenye machukizo kwake. Ee Moyo Mtakatifu wa Yesu, na kuelekea kwa kusudi moja tu la upendo wangu, mlinzi wa roho yangu, hakika ya wokovu wangu, dawa ya udhaifu wangu na unyonge wangu, mwenye kuponya vilema vyote vya maisha yangu, makimbilio yangu salama saa ya kufa kwangu. Ee Moyo mwema, unioshe kwa damu yako, nisitende kulaaniwa na Mungu Baba aliye na haki ya kunikasirikia. Ee Moyo wa upendo, mimi naweka tumaini langu lote kwako, kwa maana mimi naogopa kila kitu kwa ajili ya ubaya na udhaifu wangu, lakini natumaini kila kitu kwako, upendo wako. Uniondolee basi kitu chochote kiwezacho kunichukiza au kukuzuilia, maana mimi nataka heri yangu na sifa yangu yote iwe katika kuishi na kufa kama mtumwa wako. Amina.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana, sikiliza sala yangu.
Na mlio wangu ukufikie.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
E Mungu Mwenyezi wa milele, unayekubali sura za Moyo Mtakatifu wa Yesu zichomwe, kusudi kila mtu azitazamaye kwa macho mawili na kutukuza kwa moyo huo, tunakusihi ubariki na kuzitakatifuza beji hizi, medali hizi zilizofanywa kwa heshima na ukumbusho wa Moyo Mtakatifu wa mwanao Yesu, hivyo kwamba kila iheshimuye apate neema na mastahili katika yale yajayo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa nitawavalisha beji za Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hivyo basi, pokeeni wapendwa, ishara ya Moyo Mtakatifu wa Yesu iwe kinga yenu hadi uzima wa milele.
Nitaimba siku zote
Kwa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Nitaimba siku zote kwa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Ee moyo mtakatifu wa Yesu Mungu wangu, nakuja kukusifu kwa hizi nyimbo zangu.
Nitaimba siku zote kwa Yesu moyo kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu. Nitaimba siku zote kwa Yesu moyo kuliko vitu vyote nitapenda.
Kristo Bwana awapokeeni ninyi katika hesabu ya waumini wake. Na sasa japo tustahili, tunawapokeeni katika sala zenu, naye Mungu awajalieni kwa njia ya mwanawe pekee, mpatanishi wa watu na Mungu, wakati wa kuishi vizuri na nafasi ya kutenda mema na uthabiti wa kudumu katika wema, na kuingia kwa furaha kubwa katika urithi wa maisha milele. Na kama vile leo hivi atuunganishavyo kwa kifungo cha mapendo ya kindugu hapa duniani, hivyo uchaji wa Mungu uongezao mapendo na ustahimilivu uweze kutuunganisha na waumini wake mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kristo Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Sasa ndugu zetu wamekuwa wanachama rasmi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, tuwashangilie. Tusimame tukiri imani yetu.
Kwa majina yanaitwa mimi Anthony Joseph Makala, ni katibu wa tawi la Moyo Mtakatifu wa Yesu hapa parokiani, pia ni katibu msaidizi wa dekania Mtakatifu Joseph. Lengo kuu la hiki chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwanza ni kuutuliza Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao ukipenda upeo. Na sisi kama na Moyo, kazi yetu kubwa sana ni sala, kuombea mapadre na kazi mbalimbali za kitume zinazohusiana na utume wetu. Tunashiriki matukio mbalimbali tunayopangiwa na parokia au na jimbo. Tunatoka sehemu mbalimbali, hasa katika sikukuu ya Huruma ya Mungu. Mara nyingi askofu anatupangiaga parokia za nje ya mji wa Dar es Salaam. Mwaka jana tulienda Utete, mwaka jana tulienda Ikwiriri, na mwaka huu pia tulienda Itete kama utume wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Huko tunaenda kidekania. Na katika sala zetu kwa ujumla, kila Ijumaa huwa tunakutana hapa asubuhi baada ya misa, tunakuwa na sala zetu za kikundi. Na kila mwezi huwa tunakutana mara moja kila dekania. Kwa dekania yetu Mtakatifu Joseph tunakutana parokia mojawapo, tuna rasimu ya mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Desemba, kwa tunakwenda kimzunguko. Kila parokia iliyokuwa ndani ya dekania yetu tunakwenda kushiriki hapo kushinda na Bwana Yesu wa Ekaristi kuanzia asubuhi saa 2:30 mpaka saa 8 ama saa 9.
Asante.
Sisi wanashirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu tunawahamasisha vijana wajiunge na shirika hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa ajili ya kuombea ulimwengu pamoja na kanisa, ili kuweza kupigana na zile nguvu ama roho zinazopingana na Mungu, ili watu wote waweze kumwelekea Mungu Mwenyezi na hatimaye kwa pamoja wote tuweze kufika mbinguni kwa Mungu Baba.
Na hao ni baadhi ya wanamoyo Mtakatifu wa Yesu ambao shiriki katika kutuliza moyo wa Yesu kwa sala na sadaka zao, lakini kuliombea kanisa kwa ujumla na kuwahamasisha vijana waweze kujiunga na Moyo Mtakatifu wa Yesu katika parokia hii. Nikiripoti kutoka katika parokia ya Mtakatifu Stefano Buguruni, mimi ni Paulina Mshana.
Siku zote
Kwa Yesu moyo